Upon the Minister of Agriculture ajue kwamba tumepata invasion ya locust. Locusts have invaded Alale, specifically location called Lokitonyala, for the last one week, na zimekuwa zikikula mashamba za watu, haswa mimea zile ndogo ndogo na zaidi maharage. Na tumejaribu kuitisha msaada, imechukua muda, lakini nina matumaini kwamba wanaweza kutufikia kuja kuspray ili tupate kuwafukuza ama kuwaua our locust. Na hii invasion tumeshuhudia ni kubwa sana, ni kubwa ambayo hatujawahi shuhudia hapo awali. Hata na zile za kwanza zilikuja na zikawa zinapita, lakini hizi zimekuja na zimeamua kutulia, zimesettle tu kwa mashamba. Kwa hivyo tunahitaji huduma ya dharura kabisa. Wale wahusika tunaambiwa kuna ndege ambayo iko station area ya Lodwar. Hiyo ndege tunahitaji kama saa hii, tunahitaji kama saa hii. Hii invasion imekuja wakati mbaya, sababu hii ni wakati mimea siko kwa mashamba, hatungelalamika sana. Kwa hivyo tunahitaji huduma ya haraka sana. Waziri awe mahali alipo ajue kwamba tuko tumevamiwa vibaya sana, tunahitaji huduma ya haraka sana.
Okay.
We'll start with food security. First, it is likely that if action is not taken quickly, this place will be food insecure. The farmers are likely to lose all that they planted during the planting season. Now that maize crops were tasseling and they've had the attack of locusts, it is likely that we shall have hunger in waiting. But should the government respond quickly, then a bit of remedy may, a bit of some of the crops may be salvaged.
Basi wananchi tutulie kidogo, sisi ya magala ketoro kokwa ketoro kokwa.